Mero mkoani Morogoro. Turejee hapa Dar es Salaam. Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amepokea taarifa ya kamati maalum mbili za wabunge zilizoundwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite pamoja na almasi hapa nchini. Taarifa hizo zimekabidhiwa kwake na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Ikulu jijini Dar es Salaam katika tukio ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Spika wa Bunge, mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa.
Katika salamu zao, mwenyekiti wa kamati ya wabunge inayochunguza madini ya Tanzanite Doto Mashaka Biteko na mwenyekiti wa kamati inayochunguza madini ya almasi Mussa Azzan Zungu wameeleza namna nchi inavyopoteza fedha nyingi kutokana na udanganyifu wa wizi katika biashara ya madini hayo, na wametoa mapendekezo kadhaa yakiwemo kurekebishwa kwa dosari za kimfumo, usimamizi wa kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kusababisha taifa kupoteza fedha hizo. Akizungumza baada ya kukabidhiwa taarifa hizo, Rais Magufuli amepongeza Spika wa Bunge Job Ndugai kwa kuunda kamati maalum zilizofanya uchunguzi huo wa wabunge wa kamati hizo kwa kazi waliofanya, na ameahidi kufanyia kazi mapendekezo waliyoyatoa. Dr. Magufuli amekabidhi taarifa hizo kwa viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na TAKUKURU, ambapo ameagiza uchunguzi ufanyike ili wote waliohusika kusababisha upotevu mkubwa wa fedha za umma wachukuliwe hatua za kisheria haraka, na pia ameagiza viongozi hao kuweka ulinzi katika maeneo yenye rasilimali za taifa ikiwemo migodi ya Tanzanite na almasi, huku akiwataka viongozi na watendaji waliotajwa katika ripoti hizo popote walipo, wakiwemo wateule wa rais, wachukue hatua za uwajibikaji wakati uchunguzi ukiendelea kufanywa.
Na nitaomba Waziri Mkuu aitishe wataalamu wote wanaohusika na haya mambo ya madini, ofisi ya mwanasheria mkuu, wizara zinazohusika, waanze kukaa kwa kushirikiana na wabunge wa kamati hizi, wawape input, tuanze kufanya maandalizi ya kubadilisha sheria hizi. Tulivyobadilisha sheria ya madini ya dhahabu imetusaidia sana katika mazungumzo yetu, kwa sababu sheria hutungwa na bunge na bunge linawakilisha watu. Hawezi mtu akasema mbona hii sheria mmetunga sasa hivi? Ndio tumetunga, tumeona huu ndio wakati wa sheria hii inatakiwa kutunga.
Rais Magufuli amemwagiza Waziri Mkuu kuwakutanisha wataalamu na wajumbe wa kamati hizo maalum za wabunge ili wajadiliane kuanzisha mchakato wa kurekebisha sheria na mifumo ambayo inatoa mianya ya udanganyifu na wizi wa rasilimali za taifa. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.